Naam, Rais Paul Kagame wa Rwanda amefanya tukio moja ambalo ni tukio la kufurahisha sana sana, hususan kwa sisi watu wa Afrika. Ninaongea hivi kwa sababu ya kile kitu ambacho nimekuwa nikikiongea siku zote kuwa jamii ya watu isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa na jamii zingine. Jamii ya watu wasiojiheshimu hawawezi wakaheshimiwa kamwe na jamii za watu wengine. Waafrika tumekuwa ni watu tunaojidharau na ndio maana tunadharaulika kila mahali tunapoenda. Sasa ni nini hasa kuhusiana na Paul Kagame hapo Rwanda? Kuna Wachina waliokuwa wako hapo Rwanda, kampuni fulani vya Kichina ambayo ilikuwa iko kwenye migodi fulani ya chimba madini, na kampuni hii Mchina mmoja pale, sijui ni kiongozi sijui ni nani yule, akawafunga kwenye mti wa Nyarwanda kama watatu hivi, afu akaanza kuwatandika bakora, tandika bakora. Sasa ile video ikachukuliwa ikaenea kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya kuenea kwenye mitandao ya kijamii, serikali ya Rwanda ikaamua kumchukulia hatua huyo Mchina kwa kumfunga miaka 20 jela kwa manyanyaso. Lakini sio hivyo tu, kuna mtu ambaye ni managing director nafikiri ambaye ni Mnyarwanda, na yeye alishiriki katika hilo, naye amefungwa miaka 12. Ndo maana tutasema pamoja na mengi yanayoendelea Rwanda, lakini kwa kweli katika hili Mzee Kagame hapa yani ameheshimisha ule Uafrika wetu, kwa sababu nakumbuka kauli za Vladimir Putin alizowahi kuongea, akasema kuwa mzungu au mtu kutoka nje ya Afrika atakuja Afrika, atawafanyia vitu vibaya wa Afrika, atawaua wa Afrika, lakini wa Afrika hawatamchukulia hatua yoyote huyu mtu. Matokeo yake huyu atarudishwa. Na ni ukweli, nitakupa ushahidi tu hapa hapa. Matokeo yake pamoja na mengi atakayoyafanya bado atarudishwa kwao, ataambiwa arudi kwao. Nitakupa na ushahidi hapa hapa. Wewe tuendelee kuwa pamoja hapa. Mtakumbuka hawa wa China the way ambavyo wamekuwa wakiwatreat watu weusi na kuwatukana matusi. Mfano Zimbabwe, tunakumbuka kuna Wazimbabwe ambao walikuwa wanafanya kazi kwa Wachina, na hawa Zimbabwe wakawa hawajalipwa kwa miezi miwili. Sasa hawawezi kulea familia kwa sababu wanafanya kazi hawajalipwa. Wakaenda kudai mshahara kwa bosi wao ambaye ni Mchina, na yule bosi akachukua bunduki akawapiga risasi. Mambo haya yanatokea Afrika hapa. Haya, ukiachilia mbali hilo, nenda Kenya. Kenya kuna Mchina mmoja aliwaambia Wakenya, na kabisa hivyo amerekodiwa, akawaambia Wakenya, akaambia nyinyi ni nyani, tena nyani wanaunuka vibaya. Sasa huyu anayemhoji anamuuliza, sasa kwa nini uko hapa? Akasema mimi niko hapa kwa ajili ya fedha, kwa sababu pesa ni muhimu kuliko jambo lingine lolote. Lakini nyinyi, tena kipindi kile rais akiwa ni Uhuru Kenyatta, akasema nyinyi pamoja na rais wenu Uhuru, nyinyi wote ni manyani tu. Ile klipu ikasambaa. Matokeo yake huyu mtu Mchina yule, serikali ya Kenya ikamchukua na kumrudisha China. Sasa swali najiuliza, angekuwa ni Mkenya ndo amewatukana wa China, angerudishwa Kenya kweli? Na kama angerudi, angerudi amelazwa kwenye sanduku ili angalau familia yake wamuone, wamuage kwa mara ya mwisho kabla hawajamzika. Lakini ni tofauti kabisa huko Afrika, yani hawa watu wanafanya vituko, wanaua ndugu zetu, maisha ya Waafrika hayana thamani, hayana nini. Lakini kwa kweli, kwa hili nimempongeza sana mzee wetu Paul Kagame kwa sababu ya hatua aliyoichukua. Hauwezi ukaja Afrika, wewe umekuja Afrika, umekuja kutafuta fedha Afrika, alafu unatukuta Waafrika ambao ndio tunaokupa hizi fedha, matokeo yake unaanza kuwatesa watu na kuwaua watu. Kwa nini? Alafu tunaita hawa ni wawekezaji. Mwekezaji gani wa aina hii anayekuja kuua Waafrika? Na mambo yani hii nimeongea tu kidogo, lakini mambo haya yanaendelea Afrika kote. Afrika kote, mahali ambapo Wachina waliko ni wanyanyasaji, waga wanawanyanyasa watu sana. Tena bora ya mzungu afadhali. Kwa sababu mzungu yani hata kama ni unyanyasaji lakini sio kama Mchina. Yani Mchina angalau mzungu anaona angalau kuna utu utu hivi, yani angalau mzungu anatuona sisi ni kama mfano wa watu, kama tumefanana fanana na wao, lakini yani, unajua akili za wazungu. Lakini yeye Mchina anaona hawa ni nyani, ni kuwatumikisha na hivyo mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea sasa. Ndio mambo haya ambapo yasipoangaliwa na hizi serikali zetu, watu wetu wanaendelea kupata shida Kwenye haya makampuni ya Wachina wanaendelea kupata shida huko wanakofanya kazi na Wachina. Wengine wanapigwa vibaya mno na hawezi akaongea. Akiongea unaona Mchina hapo, huyu mtu anapoenda kushtaki, Mchina ameshawahi tayari, ashalipa pesa pale. Kwa hiyo matokeo haya yanakuwa ni hivyo. Sasa swali, haya Wachina wanayoyafanya huku, je, kuna mtu yeyote Mwafrika anaweza akayafanya kwao wakamwacha salama kama sio kumuua na kumnyonga? Maana kule kwao wameweka sheria mpaka za kunyongana, yani mtu akifanya vitu vya ajabu ajabu ananyongwa. Je, haya wanayoyafanya kule kwao inakuwaje? Kwa hiyo mimi nimependa sana ya mzee wetu Paul Kagame kutia ndani huyu Mchina miaka 20 pamoja na huyu managing director ambaye ni Mnyarwanda, na yeye miaka 12 amekula huko ndani kwa sababu ya kumnyanyasa Mnyarwanda, kumpiga hivyo. Halafu huyu bwana wakati sasa anataka aende, wakati hizi habari zimetoka, eti huyu Mchina anakuja kumwambia huyu aliyekuwa anamtandika viboko, anamwambia kuwa ngoja nikupe $1,000 alafu mambo yakae chini ya carpet yaishe tu hivyo. Sasa kivipi? Kwa wanaona tunaweza kununulika, tuna fedha. Yaani uninyanyase tena, niko kwangu, nchini kwangu mimi, uninyanyase useme nakupa dola hizi 1,000, mambo yaishie hapa, mambo yabaki chini ya carpet. How? Wakati umeniumiza, umenidhalilisha, alafu unaniambia nikupe dola 1,000. Sijui yani nisemeje ndugu zanguni, lakini kiukweli hii tunavyojidharaugi wa Afrika, matokeo yake ndio hayo. Okay, nilikuambia hapa kuhusiana na Ghana kabla ya John Dramani Mahama kuwa ndo ameapishwa kuwa rais wa Ghana. Nilikuambia wakati ule nyuma kidogo ya Nana Akufo-Addo kuna kambi za kijeshi za Marekani pale Ghana, na wana mkataba wao ambao waliingia kati ya Marekani na Ghana. Nikwambia kuwa sasa ni kuwa yule askari wa Marekani kwenye zile kambi za kijeshi akimfanya chochote Mghana, Ghana akifanywa chochote Ghana, kesi haiwezi kaenda popote. Hakuna mahakama inaweza kusikiliza hiyo kesi, manake anaachwa huru na inabidi labda arudishwe nchini Marekani. Hata akimuua, yani kitu chochote kibaya, hata akimuua huyu Mghana, basi inabidi tu arudishwe nchini Marekani, kwa sababu wenzetu hawa wazungu na watu wengine wamejiona wao ni miungu, lakini sisi wengine huku ni mashetani, na kazi ya shetani ni kumuua tu na kumshambulia. Ndio tatizo hilo ambalo lipo sasa. Kumbuka, jamii ya watu isiyojiheshimu, huwezi ukaheshimiwa na watu wengine. Sasa haya ndio ambayo sasa mzee Kagame ameamua kupiga marufuku. Ameamua yani sasa hapana, hii sasa imezidi, this is too much. Ameamua hivyo ikae hivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa hapa unapoona huyo Mchina ndani tayari miaka ya kutosha, miaka 20, lakini bado ubalozi wa China tunawaandikia barua serikali ya Rwanda na kuwa tunaomba mumtreat vizuri. Sasa unamtreat vizuri vipi? Yeye alimtreat vizuri mtu wetu, alimtreat vizuri Mwafrika mwenzetu. Yani mambo haya jamani yanakaaje kaaje? Yani inakuwaje kuwaje? Ni Magufuli alikuwa anaulizaga swali, nani aliyeturoga? Yaani sisi kwa nini watu wao wanakuja tu wanatuonea, mtu anakuja tu anaanza kujipigia anavyoweza yeye. Yaani ni nini yani hasa hasa ni kwa sababu zipi au ni kwa sababu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, ni ndio mambo hayo yanayoendelea katika taifa hili la Rwanda. Huyu Mchina kapigwa miaka 20 jela. Nimependa sana huyu hajarudishwa. Maana wengine wao wanarudishwa. Sasa akirudishwa kule, si mnajua wao ni wale wale tu. Kwa hiyo hamna kitu hicho. Pigwa miaka 20. Ndio maana anasema haya wanayoyafanya Mwafrika akiyafanya kule kwao atarudishwa huku kwetu? Hapana, hawezi kurudishwa. Okay, mmeona kuna habari kubwa imeenea duniani ya moto wa Los Angeles pale, oh, hivi na hivi, oh, moto ule sijui nini. Afrika huku majanga mangapi huwa yanatokea? Ni nani anaongeaga majanga yanayotokea Afrika? Ni kwa sababu sisi tunaonekana ni washenzi wanaotakiwa kufa tu saa yoyote, lakini wao kule akifa hata mtu mmoja inakuwa ni habari ya ulimwengu mzima. Niwakumbushe kitu kimoja, mnakumbukaga ile Boko Haramu wameua watu kama 11,000 pale nchini Nigeria. Alafu wakati huo huo Watu wakasema tu, maana waliteka na wale wanafunzi wakawa wanasema bring back our daughters, sijui na vitu gani, ni wana posti posti tu. Alafu kukaja kukatokea ugaidi Ufaransa, wakafa wazungu 38, ukatangazwa ni msiba wa dunia. Sasa nikawa najiuliza, huu ugaidi uliotokea huko Nigeria ungetangazwa ni msiba wa nini kama ule ulikuwa ni msiba wa dunia? Kwa unakuja kugundua kuwa no, tunahitaji sisi hapa kwanza tuanze kujiangalia wenyewe akilini hapa, tuanze kujivalue, tuanze kujithamini wenyewe. Ndio maana nimesema kwa hili kwa kweli Mzee Kagame apewe kongole zake kwa sababu ya kuweza kudili na mambo kama haya. Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika. Tukumbuke jivalue mwenyewe. Mimi hapa ninajiona ni zaidi ya mzungu, ni zaidi ya Mchina, sijui hakuna cha Mwarabu, hakuna cha Mhindi. Since you know kuwa Mungu amenibariki zaidi mimi kuliko mzungu, kazi ninayofanya mimi mzungu afanye, kazi ninayofanya mimi Mwarabu, Mchina afanye. Muite mzungu, mpe jembe, nipe na mimi jembe, mwambie twendeni tukalime mahali panawaka jua kali, muone nani atavumilia. Yaani mzungu, Mwarabu, Mchina masaa 3 akimaliza wewe yuko fiti. Masaa 4 anakufa kabisa, anakata moto. Lakini mimi naweza nikalima mpaka jioni. Sasa kwa mimi ninajivalue mwenyewe. Waafrika tuanze kuivalue ngozi yetu na kuwapenda wengine, kuwathamini watu wengine, mambo ambayo hata Ibrahim Traore anayafanya pale Burkina Faso. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika. Asanteni sana.